Jambo la kwanza kabla ya kuingia katika kuanza kusoma, napenda kutanabahisha, ni muhimu sana kwetu sisi sote kama wanafunzi kufahamu kuwa katika jambo la kuisoma Qur-aan hakuna aliyekamilika. Maana kila ukienda kwa yule aliyemjuzi kuliko wewe, basi ataona kosa, pamoja na kuwezekana mtu mwingine akikusikia hasikii kosa lolote katika kisomo chako. Kwa daima katika Qur-aan, Muislamu kikombe chako kisijae, bimaana uwe na nafasi ya kupokea. Nasema hivi kwa sababu kila unaposoma Qur-aan na kuingia katika itqan katika kuisoma Qur-aan, ndivyo yule anayejua zaidi kuliko wewe anavyozidi kukukosoa. Bimaana sio kwa makusudio ya kutaka ukosee, la, kwa makusudio ya kukuinua kisomo chako kiwe kizuri zaidi. Nikisema hivi, mtu aweza kusema leo tusoma talqin ya suratul Fatiha. Mbona tena na siku zote sisi tuijua suratul Fatiha, tuisoma na hakuna siku nadhani mimi kuwa nakosea katika suratul Fatiha. Ni kweli ikiwa wasoma peke yako au wasoma kwa watu ambao wako chini yako katika kisomo, bila shaka waweza kuona kuwa kile kiwango ulichofikia basi umefikia kiwango cha perfection, yani uko vizuri kabisa. Lakini mimi nazungumzia mimi mzungumzaji, na wako baadhi ya ikhwan ambao tulikuwa pamoja, kila tukienda safari kwa mfano ya umra au haji, ukifika Masjid an-Nabawi kuna halakat pale Masjid an-Nabawi za kufundisha tashih al-qiraa, kusahihisha kisomo chako. Na hili jana nilitaja hapa katika muhadhara kuwa pale wasomeshwa suratul Fatiha na suratul Ikhlas na Falaq na Nas peke yake. Waja mbele ya yule mwalimu wasoma, kisha yule mwalimu akukosoa. So, kuna mwalimu ambaye kwa miaka mingi sana mimi huenda kusoma kwake zaidi ya miaka 10. Kila nikifika huenda kwake nikakaa nikasoma. Wallahi ahlif lakum billah, sijawahi hata mwaka mmoja kusoma suratul Fatiha bila kukosea. Sijawahi kusoma suratul Fatiha kisha asinikosoe. Na akikosoa mwaka huu, bimaana wewe ushajitengeneza na ile hali. Ukienda mwaka mwingine kuna kosa lingine atakukosoa. Ukilitengeneza mwaka mwingine ukienda kuna kosa lingine atakukosoa. Kwa hivyo hakuna aliyekamilika kuwa mimi hapa nilipofika basi. Na mimi ninayesoma hapa pengine labda katika waliokaa kuna wale wasoma vizuri zaidi, lakini ni jukumu sasa, lazima tufikishe. Daima tukumbuka wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kuna mjuzi kuliko wewe siku zote.